MZEE Rashidi, karibu mzee wangu.
Wewe uko hapa unafanya ujinga wako, si ndio?
Una tatizo gani mzee sasa?
Tena tatizo ni kubwa, si dogo.
Sasa usingechukua kiti kwanza mzee ukakaa.
Sina haja kukaa mimi. Kaa wewe bwana na hii ujinga wako unaofanya. Mimi nakosana na watu huko mkutanoni kwa sababu yako wewe. Vita vilivyo kule wewe huvijui wewe. Afande Katana amenisimamisha huko njiani huko. Mpaka bwana tumezungumza, amenifuata tena hapa nyumbani. Sasa hivi hata pesa zake. Mimi nakwambia moto wawaka wewe. Nisikize vizuri Omari. Moto unawaka.
Unajua sikuelewi MZEE Rashidi mimi. Nieleweshe kuna shida gani?
Watakikana pesa. Hakuna pesa.
Pesa zipi tena mzee? Si nimekupa pesa juzi wewe.
Kile ni kiti chataka pesa kila siku. Kila siku chataka pesa kile. Ili akufiche wewe hizo nini zako unazofanya hapa.
Wewe MZEE Rashidi bwana wanichanganya bwana. Acha nikunitatiza kila siku pesa pesa pesa. Zitatoka wapi wafikiri hizo pesa mzee wewe?
Sikiza nikwambie Omari. Yule mtu uamuzi wake amefanya ni wa mwisho. Na kama mkusaidia amesaidia sana. Nisikize.
Sasa mzee, songe taratibu mzee.
Taratibu gani? Ipi ambapo wewe una ndani?
Unajua mimi sikuelewi mzee.
Utanielewa tu karibuni.
Sasa nieleze kuna shida gani?
Ndio nakwambia hivi. Afande Katana ataka pesa zake. Na ujue zile pesa si zake yeye peke yake. Ni wewe ndio huwa waficho yuko na wenzake kule. Kule mkutanoni wewe umepangiwa kutiwa tairi. Ametoka hapa akisema ameniachia kila kitu. Sasa mimi nitajua mwenyewe. Wewe ujue waenda jela wewe.
Mimi siogopi kitu chochote mzee bwana. Hao mambo nitamalizana nayo mwenyewe.
Wewe unaona umeajiriwa wewe. Kazi unayofanya unaona umeajiriwa, si ndio? Ndio maana unashangaa hizo pesa zinatoka kila siku. Ah, sawa.
Tatizo lako mzee, uko muoga sana wewe.
Mimi muoga, si ndio?
Uko muoga mzee.
Ah, acha tuangalie.
Mzee huyu. Da. Mzee wangu anataka sasa. Ogopa ogopa. Vitu rahisi hivyo nani wafikiria na siogopi chochote. Mzee ashanichanganya.